Mungu hatumii mtu anayejua.
That is the person God wants to use. God does not use the person who knows.
Ever since Mungu hatumii mtu ambaye ako na ufahamu wake na ujuzi wake wa kufanya kazi ya Mungu.
Tangu milele. God does not use anybody who has the skill and knowledge of doing ministry.
Tuanze.
Let us begin.
Mungu alimtumia Abeli
God used Abel,
ambaye hakuwa firstborn.
who was not the firstborn.
Mungu alimtumia Noa kujenga safina na hakukuwa na chombo chochote kiliwahi jengwa wakati huo.
God used Noah to build an ark. And before then, there was never seen any other vessel.
Mungu alimtuma Abrahamu Kanani
God sent Abraham to Canaan,
na hakumwambia unaenda Kanani,
and he never told him that you're going to Canaan.
alimwambia we nenda kwa nchi ambayo nitakuonyesha.
He told you, go to a land that I will show you.
Alipofika ndio akamwambia hii nchi ni hii.
And when he arrived, he told him, this is the country.
Mungu alimtumia Daudi kumuua Goliathi. Hakuna siku jiwe iliua mkuu wa vita.
God used David to kill Goliath, and there is no single day that a stone ever killed a military officer.
Hakuna siku Mungu anatumia mtu ambaye ako na ufahamu wake.
There is no day God uses a person who has his own knowledge and skill.
Anasema ninatumia vyombo dhaifu kuaibisha vyombo vyenye nguvu,
He said that I use the weak vessels to put those who are strong into shame,
ili usije ukajipiga kifua kwa nguvu zangu.
so that you may not boast and say that it is by my strength.
Wakati Gideoni alikuwa na jeshi kubwa, Mungu akamwambia hilo jeshi ni kubwa, siwezi tumia, utasema ni wao.
When Gideon had a very big army, God told him, reduce that army because you will say that they are the ones who have won.
Mami, ikiwa hamjui mahali pa kuanzia,
Mommy, if at all you don't know where to begin,
kila siku mtamuomba Mungu kwanza, ndio muende muanze, sababu hamjui mahali pa kuanzia na mahali pa kumalizia.
every single day you will pray God first so that you may go and begin. Because you don't know where to begin and where to finish.
Alafu mkimuomba kila siku, atawajibu kila siku, mutamtegemea kila siku na atawaongoza kila siku.
And then every day you pray to him, he will answer you every day. You will depend on him every day, and he will lead you every day.